Hakuna mwingine wa kumuabudu ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumuabudu ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumuabudu ila ni wewe Yesu. Nimwamini nani, mwamini nani mimi kama siyo wewe? Nimwamini nani mimi kama siyo wewe? Hakuna Tunakutukuza tena na kulishukuru jina lako ambalo lina nguvu, linaweza, linaokoa, linaponya. Tumwabudu nani? Tumwamini nani? Tumtazame nani? E Bwana, hatuna mwingine na wala hata kuwepo kabisa. Yesu Kristo pekee, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, wewe uliyetukuka, wewe uliye juu ya vyote na muweza wa vyote. Asante Mungu, Bwana wa utukufu, tunakushukuru kwa Jumatatu nzuri. Ibariki, iangazie nuru zako na fadhili zako ziwe nasi tena. Asante kwa kutupa tena lango hili la wiki hii. Damu yako Yesu ikanene mema kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ubarikiwe sana na Yesu Kristo wa Nazareti, msikilizaji na mtazamaji, mtoto wa Mungu, shujaa katika Bwana Yesu. Endelea kuwa shujaa, endelea kuamini kuwa shujaa katika Yesu Kristo aliye mfalme wa wafalme. Karibu sana katika Jumatatu nyingine nzuri ambayo Mungu ametujalia kwa neema yake kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake katika maisha yote mahali pote tuishipo. Ibarikiwe Jumatatu yako kwa jina la Yesu. Mimi naibariki na ya kwangu na ya kwako pia. Natamani ibarikiwe Jumatatu kwa damu ya Yesu, ibarikiwe Jumanne kwa damu ya Yesu, ibarikiwe Jumatano kwa damu ya Yesu, ibarikiwe Alhamisi kwa damu ya Yesu, ibarikiwe Ijumaa kwa damu ya Yesu Kristo, ibarikiwe Jumamosi na Jumapili zibarikiwe, ibarikiwe Jumapili kwa damu ya Yesu. Wiki yote ibarikiwe, iangaziwe nuru za Bwana. Karibu sana katika huduma ya Nuru Ministry, naye endelee kukupa nuru ya Yesu Kristo. Maisha yako yawe mwangaza, yasiwe na giza wala umauti, katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana na huduma hii na utumishi huu, na Mungu ambaye amekusudia yaliyo mema na ya ushindi akupatie na wewe. Karibu sana na hongera tena kwa Jumatatu hii. Na damu ya Yesu endelee kunena mema kwenye lango hili la wiki tena siku ya Jumatatu. Karibu mno na tuweze kwenda kujifunza sasa. Roho Mtakatifu atusaidie, atufunulie, atufundishe. Roho Mtakatifu tusaidie mwenyewe kwa utukufu wako Baba. Amen. Amen. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, na hapa leo katika wiki hii, hebu tuone maneno ya Yesu tunapokuwa hatarini na hofu mbaya imetawala. Maneno ya Yesu tuwapo hatarini na hofu mbaya, maneno ambayo Yesu anayasema, maneno ambayo Yesu anatamka na vile Yesu anavyotaka tuwe tunapokuwa hatarini, tunapokuwa katika hofu mbaya, tunapokuwa katika hali ambayo ni ya kutetemesha na isiyo na utulivu tena. Kuna maneno Yesu anatamka, kuna kitu Yesu anataka tuwe nacho. Tusome neno lake au maandiko matakatifu katika Marko sura ile ya 5, nitaanzia mstari wa 21. Marko 5:21. Marko 5:21 anasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye akavuka kando ya bahari. Naye alikuwa kando ya bahari. Samahani, naye alikuwa kando ya bahari. Mstari wa 22 anasema, akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake. Mstari wa 23, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona, na kusihi. Mstari wa 24, akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimzongazonga. Naenda mstari wa 35, naenda mstari wa 35. Hata alipokuwa katika kunena, yani kwenye ule mkutano, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako Amekwisha kufa. Kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Mstari wa 36. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe na atukuzwe milele. Sura ya 5 katika Marko ina miujiza mikubwa na matendo makubwa makuu sana ambayo Yesu Kristo aliyafanya. Ninaweza nikaeleza hapa matatu makubwa ambayo yanaonekana. La kwanza alibadili historia ya mtu ambaye alikuwa anaishi makaburini kwa muda mrefu na hata watu walikuwa wamemshindwa. Ni mtu ambaye alikuwa na nguvu za kipepo za kuzimu, hata minyororo au kamba zilikuwa zinakatika kwa jinsi ambavyo alikuwa amekaa na jeshi la mapepo. Kwa hiyo Yesu akabadilisha historia yake ya kutoka makaburini akarudishwa kuishi katika jamii ya wanadamu tena sawasawa na alivyokuwa ameumbwa tangu mwanzo. Kwa hiyo Yesu anabadilisha historia ya huyu mtu na anamtengeneza, anamleta. Nguvu za damu ya Yesu, nguvu ya jina la Yesu inabadilisha maisha yake, anarudishwa mahali salama. La kwanza. Alafu la pili, historia pia au maisha ya mtu ambaye, mwanamke ambaye alikuwa ametokwa na damu miaka 12, alikuwa na mateso, akaondolewa msiba au tatizo au shida au taabu hiyo, akaponywa, ambaye alikuwa ameteseka kwa miaka 12. Kianzia mstari wa 25 utaona mwanamke huyo anaponywa, anaondolewa katika tatizo hilo. Hilo ni tukio au ni muujiza au ni tendo kuu la pili. La tatu ni lile sasa la kumfufua binti ambaye alikuwa amekufa, na mkuu wa sinagogi Yairo anamwendea Yesu wakati Yesu akiwa katika huduma ya kuendelea kuhubiri au kufundisha watu wengi, na huyu mkuu anamjia na anamweleza shida aliyo nayo, tatizo kubwa lililopo nyumbani kwake, kwamba binti yake yuko katika hatari ya kufa, anaumwa, yuko hatihati, yani yuko karibu ya kufa, hali ni mbaya. Akamjia Yesu, anamwambia, akampigia magoti, anamwambia, naomba ukamwekee mkono, naomba ukamwokoe, kwa sababu yuko katika hatari ya kufa. Kwa hiyo matukio makubwa haya yako katika sura hii ya 5, na Yesu anatenda mambo ya miujiza ya ajabu kabisa, na ndipo tunaona mambo makubwa, niweza nikasema haya matatu pia, maneno matatu ambayo tunataka tuyaone hapa, ambayo Yesu anataka tuwe nayo moyoni maishani mwetu. Ni muhimu sana ukiona alichokisema Yesu, inachokisema Biblia ni roho, ni kizito, kina nguvu na kina kusudi jema. Mambo matatu. La kwanza anasema usiogope. Yesu anasema usiogope, akamwambia huyu mkuu wa sinagogi usiogope. La pili anamwambia amini tu. Jambo la tatu ni pale ambapo anamwambia, unaona kwamba alisikiliza maneno waliokuwa wanasema wale watu, wanamwambia ashakufa. Na Yesu ndipo anaonyesha kwamba asisikilize wanachosema juu ya tatizo lililopo kwa huyo binti au huyo mtu, lakini amsikilize Yesu peke yake mwenye uwezo wote, amsikilize Yesu peke yake. Haleluya! Mambo matatu haya. Kwa hiyo hapa tunaona maneno ya Yesu ambayo anatuelekeza au namna Yesu anavyotaka tuwe, anachokitaka Yesu tuwe nacho wakati tunapokuwa hatarini, tunapokuwa taabuni, tunapoona msiba umekaribia, tunapoona maangamizo yamekaribia, tunapoona kabisa hapa hakuna namna tena, Yesu anatuelekeza, anatufundisha. Yesu anataka tuwe katika haya: tokuogopa, kuamini tu na kutokusikiliza wengine wanasema nini juu ya uhitaji wako, juu ya ombi lako, juu ya taabu yako, juu ya kifungo chako, juu ya hiyo dhambi inayokutesa ama juu ya jambo lolote kubwa, zito na gumu ambalo liko katikati yako au liko mbele yako. Haleluya! Tunaendelea na maandiko haya na Yesu anasema naye. Sasa wakati huyu amemletea jambo lake, shida au tatizo, kwamba binti yangu ana shida. Yesu akaendelea kwanza na huduma. Soma mstari ule wa 22 mpaka ule wa 24 pale unaona Yesu akaendelea na makutano, wakaendelea kumzonga, kumjia, kusikiliza neno na kuponywa pia. Kwa hiyo Yesu aliendelea na huduma, akaendelea na huduma, na binti wa huyu mkuu wa sinagogi akafa. Na mara baada ya kufa analetewa taarifa sasa, wakati anamsubiri Yesu amalize huduma ndipo aende nyumbani kwake kwa ajili ya kumponya binti yake. Mkuu wa sinagogi analetewa taarifa kwamba binti yako amekwisha kufa, huna sababu wala haja ya kuendelea kumsumbua Yesu. Wakamuita hapo mwalimu, wanaitwa rabi. Rabi maana yake mwalimu, hapo anamuita mwalimu. Huna sababu ya kuendelea kumsumbua Yesu, huna sababu tena ya kumgoja au kumpeleka nyumbani kwa binti yako. Binti mwenyewe amekwisha kufa. Binti mwenyewe au kijana wako amekwisha kufa. Kwa hiyo huna tena sababu ya kumsumbua Yesu, mwache tu, nyamaza tu, ondoka tu. Ndiyo naamini yalikuwa mawazo yao kama hapa inavyoonyesha. Na ndipo Yesu anasikia wanavyosema, ndipo Yesu anasikia wanavyosema. Mstari wa 36, lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Kwa hiyo cha kwanza Yesu anasikiliza maneno yao, alafu anarudi kwa mwenye tatizo, anamwambia au mwenye shida au mwenye uhitaji mkubwa, anamwambia sasa, wewe usisikilize walichokisema, ila sasa nisikilize tena, amini tena, usiogope. Mambo matatu muhimu, mambo matatu muhimu. Usiendelee kusikiliza wanachokisema, hata kama imekuwa ilivyokuwa, vyovyote ilivyokuwa, usisikilize. Alafu la pili, usiogope. Alafu la tatu, amini tu, amini tu. Maana ya usiogope ni hii. Maana ya usiogope inaweza ikawa na maana nyingi, nikueleze kidogo tu kwa ufupi. Maana ya kutoogopa ni kuthibitisha kuwa hakuna kama Yesu, yeye ni mkuu na muweza wa yote. Maana ya kutokuogopa ndani ya moyo wako katika maisha yetu, kutokuogopa maana yake ni kuonyesha, ni kuthibitisha, kuwathibitishia watu, kumthibitishia Yesu, kumthibitishia Baba Muumba Mungu kwamba hakuna mwingine, siogopi chochote, kwa sababu vingine vyote haviwezi kunifanya lolote au chochote, kwa sababu upo Yesu unayeweza yote, mwenye nguvu zote na mamlaka yote kuliko chochote. Kwa hiyo siogopi, siogopi. Kwa hiyo kutokuogopa ni kuthibitisha, ni kudhihirisha, ni kuonyesha kabisa ya kwamba yuko ambaye ni tegemeo lako, yuko ambaye ni msaada wako, yuko ambaye ndiye anayekuwezesha. Kwa hiyo kama ni kujivuna au kama watu watasema jeuri, basi jeuri yetu au jeuri yako iwe ni kwamba ni kwa sababu Yesu anaweza yote, anajua yote, anaona yote na yuko juu ya yote. Siogopi kwa sababu mwanadamu au tatizo au nguvu hiyo au hao watishao hawatafanikiwa, hawataweza. Kwa hiyo hapo unaonyesha uogopi, lakini pia ni kuchukua maamuzi, hatua, ni kufanya, ni kwenda na kuonyesha. Kwa hiyo ndio maana yake.
Na imani inahitaji matendo, kama Biblia inavyofundisha. Imani katika Yesu Kristo inahitaji matendo, imani na matendo. Bila matendo, Biblia inasema imani imekwisha kufa. Kwa hiyo inahitaji na matendo. Inahitaji vitendo ili kuthibitisha hiyo imani ya Yesu iliyo ndani yetu, kwamba tunamtegemea Yesu peke yake, Yesu tu. Matendo yanayoonyesha hakika ni Yesu tu. Tunamtegemea yeye, tunamwamini yeye, yeye peke yake anaweza, yeye atosha katika jambo hilo. Kwa hiyo Yesu anamwambia usiogope, amini tena, nisikilize mimi sasa. Asifiwe Bwana. Wiki hii lakini na hata miaka yetu iliyobaki ya kuishi hapa duniani ni muhimu sana na ni bora tuzingatie sana alichokisema Yesu, maana yake inachokisema Biblia. Tafuta Biblia inasema nini juu ya hilo jambo ambalo liko mbele yako, ama ni zuri sana au ni baya sana, ama linatetemesha ama lina kitisho ama linakufurahisha. Tafuta kitu Biblia inasema, tafuta kitu Yesu anasema juu ya hilo jambo, juu ya hiyo hali. Tafuta Yesu anasemaje, kwa sababu Biblia imejitosheleza kwa kila eneo na kwa kila kitu. Kwa hiyo inatupasa kutembea mioyoni mwetu, akilini na fikirani mwetu na maishani mwetu namna hii, kuto kuogopa na kumwamini Yesu tu, lakini kuto kusikiliza sauti zingine ambazo zina ushawishi mbaya au zinatishia ama zinakatisha tamaa. Huyu mkuu wa sinagogi, huyu kiongozi alikwisha tishiwa sasa, ama alikuwa tayari anatekwa nyara ufahamu wake, na ndani yake tayari hofu ilikuwa inaanza kuingia. Angeanza sasa kukata tamaa na kuchoka, kwa sababu alikuwa anangoja Yesu aende kusaidia au kuponya binti yake. Lakini taarifa zinakuja mbaya, taarifa zinakuja mbaya, binti amekufa, hayupo tena. Kwa hiyo ni muhimu sana hapa, inatuonyesha kwamba kusikiliza kwanza, kutokuogopa, kwa sababu tunapoogopa maana yake tunaashiria ya kwamba Yesu hawezi, nguvu zake ni ndogo, ama kwamba amekuacha, ama kwamba haiwezekani tena, haiwezekani. Kuogopa ni kumfanya Yesu kuwa mdogo ndani yetu, lakini kuwa jasiri, shujaa na wenye imani ni kuonyesha ya kwamba tunamtegemea na ya kwamba yeye anaweza mambo yote. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, inawezekana kuna taarifa umeisikia au utaisikia. Inawezekana kuna sauti unaisikiliza na ambayo tayari inakusemesha, na inawezekana kuna jambo lilikuwa mbele na watu wanakuletea taarifa kwamba hapana, pale huwezi tena, na hakuna namna ya kufanikiwa au ya kupenyeza, hakuna namna ya kupata ushindi. Wanakuambia bora tu nyamaze, bora tu uache, bora tu usahau, bora tu kile na kile. Jambo la msingi ni hili: tafuta Yesu anasema nini kwa jambo hilo, kwa hali hiyo, au kwa kitu hicho. Katafute, ona anachokisema hapa. Ukibeba ujumbe huu kwa imani, maanake yako mambo makubwa yatatokea, kwa sababu hatupaswi kuweka kwamba sauti ya mwisho ni mwanadamu. Usiweke kwamba sauti ya mwisho ni mwanadamu ikiwa hasemi katika roho au haongozwi na Mungu, sema hicho anachosema. Hakikisha sauti ya mwisho na neno la mwisho ni Biblia, ni Yesu. Lazima tuhakikishe neno la mwisho, sauti ya mwisho, mamlaka ya mwisho ambayo inaweza kukuweka mahali pazuri, ukawa na hakika sasa, ni kutoka kwa Yesu, kwenye neno la Mungu peke yake. Ainuliwe sana Jehova. Usiogope, usiogope, usiogope. Na Yesu anataka tumsikilize yeye peke yake, anataka tusikie sauti yake peke yake.
Tuiamini, tumwamini, tumtazame Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana. Tafuta anachokisema Yesu kwa wiki hii, kwa siku ya leo, katika hali yako yoyote uliyo nayo ambayo ni nzito, ni ngumu, ina shida, inakutesa, inakuonea, fikra zako, mahitaji uliyo nayo, tafuta Biblia inasema nini juu ya jambo hilo. Tafuta Yesu anasemaje. Ndipo anatufunulia katika juma hili tena, katika wiki hii tena, maneno ambayo Yesu anasema na vile Yesu anataka tuwe. Wakati ambapo una hofu, una mashaka, wakati ambapo maneno, sauti za wengine zinakuja na zikikwambia haiwezekani tena, imekwisha kushindikana. Ndipo Yesu alisikiliza maneno, alisikiliza walichokuwa anasema. Naenda ule mstari ule wa 36. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, akamwambia. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha kwamba anasikia kinachosema. Muulize Yesu, sasa nifanyeje Bwana? Nimesikia walichosema na kinaleta hofu au uoga au mashaka, kimekatisha tamaa. Yesu, unasemaje katika hili? Baba yangu na Mungu wangu, katika hili sasa unasemaje? Unanielekeza nini? Nichukue hatua gani? Kwa sababu vinginevyo tunaweza tukakimbia alafu tukamwacha Yesu. Huyu mkuu wa sinagogi alipoletewa ghafla, angetoka pengine kwa hasira na uchungu, akaondoka akamwacha Yesu, maana yake angekosa msaada. Lakini akaendelea kumsikiliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kumsikiliza Yesu. Nami nakuomba endelea kumsikiliza Yesu. Sawa, wamesema na kwamba pengine ugonjwa huo haiwezekani, na imeshakuwa ni historia kwamba ugonjwa huo au tatizo hilo au jambo hilo hakuna namna ya kupona, hakuna namna ya kushinda. Lazima tutulie kwanza, tusikilize. Kwa hiyo tumwamini Yesu Kristo anasema nini juu ya hilo jambo, anasema nini juu ya hilo jambo, anasema nini juu ya hilo tatizo, sauti yake ni nini, shauri lake ni nini, agizo lake ni nini, maamuzi ya Yesu ni yepi? Kwa hiyo hapa kama angekurupuka au angeondoka sasa kwamba nilimsubiri, ona sasa Yesu amechelewa, ona sasa hakunisikiliza, ona hakunihurumia, sasa mpaka kijana wangu au mtoto wangu amekufa. Lakini hapa Yesu huyu mtu alipoendelea kukaa, manake alipoletewa hayo maneno au hizo habari, manake aliendelea kutulia. Ndipo Yesu anamwambia usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Wiki hii, mwaka huu na mwaka ujao na miaka ijayo, amini tu, wala usiogope. Usiogope, amini tu, na usisikilize sauti nyingine zinazoweza kukuvuruga au kukukimbiza na kukuondoa kwenye kumngojea Bwana. Mngojee Bwana mpaka yeye atoe tamko la mwisho, atoe tamko la mwisho, atoe neno la mwisho, aseme nini sasa kinaendelea. Usianze kuchukua hatua kwa sababu yuko mtu unayemwamini, yeye ndo amesema tamko la mwisho. Unajuaje kama amesema kwa akili zake? Lazima ujue kama pengine anatumiwa na Roho Mtakatifu, kama ni Yesu kweli anamtumia. Vinginevyo weka kando, subiri Yesu aseme, subiri Yesu atamke, ili usije ukaacha uponyaji wako na msaada wako. Na maandiko yanaonyesha kwamba baada ya hapo Yesu aliondoka. Niendelee mstari wa 38. Wa 38. Anasema hivi: wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa wote nje, akamtoa Babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani ili kumuona yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wake miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Walimcheka, walimpuuza Yesu, wakaona huyu anaongea kitu ambacho hakieleweki wala hakipo. Sababu mtu ameshakufa, alafu anasema amelala tu, wakati tayari amekwisha kufa. Yesu haangalii kufa au kwamba imetokea nini, hizo habari hajui. Anachotaka Yesu kwangu na kwako na kwa dunia. Yesu anataka dunia imwamini tu, imsikilize tu, na tena isiogope. Yesu anataka mambo haya makubwa makubwa muhimu matatu: tusiogope, tuamini kwake na tusikilize kwake peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamcheka sana, wakamcheka sana. Unaweza ukachekwa sana. Inawezekana ukawa wewe ni mtu mlevi sana na watu wameshakupuuza sana, wamekudharau, lakini unasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikikwambia. Inawezekana kuna teso fulani limekutesa sana, inawezekana kuna uovu fulani umekutesa sana, inawezekana kuna uhitaji mkubwa wa kupata mtaji wa biashara na una mawazo ya biashara kubwa, lakini watu wakikuangalia na mahitaji ulionayo au maombi yako ulionayo, wanakushangaa, wanakucheka, wanakuambia wewe una akili timamu kweli? Unawezaje kufanya biashara? Huna hata mia mfukoni. Unawezaje kufanya hilo jambo? Huna hata elimu. Unawezaje kufanya hilo jambo? Huna hata kianzio, huna lolote, huna chochote, huna marafiki, huna watu wa kukusemea. Unajua siku hizi watu wanafuata sana, wanaishi kwa kutegemea sana kwamba awe na refa, kwamba awe na msimamizi, kwamba awe na sponsor, kwamba awe na mtu wa kusema au wa kufanya mlango. Yesu ni mlango, Yesu ni njia. Usianze kusikiliza anasema nini mtu au watu. Cha msingi, rudi kwa Yesu, rudi kwenye neno la Mungu, rudi kwenye neno, sikiliza linataka kusema nini nawe. Usiogopeshwe, usihofishwe. Haleluya! Kwa sababu yuko ambaye anaweza kufanya mabadiliko, kugeuza historia, anaweza kufungua mlango pasipo na mlango, na akikupa mlango wake anasema mlango nikupao hakuna awezaye kufunga. Mlango wa Yesu akikupa, anasema hakuna awezaye kufunga. Ufunuo 3 mstari wa 8. Haleluya, haleluya, haleluya! Anaweza, anaweza. Yesu anasema usiogope, amini tu. Isaya 45 mstari wa 22. Isaya 45 mstari wa 22. Isaya 45 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi: niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Niangalieni mimi. Mkuu wa sinagogi maana yake angeelekeza macho yake na akili zake na imani yake kwa wale waleta habari mbaya, kwa wale waleta habari mbaya inayoumiza na kuliza, akaacha kumtazama Yesu, kumsikiliza Yesu na kumwamini Yesu, basi angekuwa sehemu ya wale waliomcheka Yesu na kumpuuza Yesu, na pengine asingefanikiwa kabisa, kwa sababu Yesu kutenda kwake sasa na wakati uliopita na wakati ujao, imani. Anaiangalia imani, anataka kuona imani. Hata anapokuja mara ya pili duniani, Yesu anasema anahitaji kuja aione imani, aone imani ndani yetu, imani ya kumwamini yeye.
Haleluya! Anasema niangalieni mimi. Kumwangalia Mungu maana yake kumwamini, kumtegemea, kumwita yeye. Maana yake akili, ufahamu, moyo, imani na vitu vyote kwake. Kwa sababu anasema niangalieni mimi, yenye ncha zote za dunia, mimi ni Mungu, hapana mwingine. Anajitambulisha Mungu Jehova Bwana kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, hapana mwingine. Hivyo tumuangalie yeye, tumtazame yeye. Mwangalie Yesu, tazame Yesu, sikilize Yesu, mwamini Yesu, usiogope, usiogope. Amini, tazama kwake Yesu Kristo. Anasema neno lake Mungu anasema niangalieni mimi, nitazameni. Maana yake kuna ukiona hivyo, maana yake hawa watu walikuwa kwenye tatizo, walikuwa kwenye shida, walikuwa kwenye vifungo, walikuwa kuna jambo linawasumbua, walikuwa kuna hatari, kulikuwa na mvurugo mkubwa. Mungu analeta unabii kupitia Isaya, sema niangalieni mimi. Maana yake macho yao, akili zao, imani zao, Mungu anaona huko ndani yao kuna namna wanataka kukengeuka, au kuna namna wameshakengeuka, au kuna namna wanataka kuvutwa, kutazama mwingine, kuamini mwingine, kumfuata mwingine. Anasema hebu niangalieni mimi ili muokolewe. Maana yake kuna hatari ya kuwazamisha, kuangamiza. Mungu anatamka, niangalieni mimi mpate kuokolewa. Saa ya asubuhi, wiki hii, mwaka huu, mutazame Yesu pate kuokolewa. Mwangalie Yesu pate kuokolewa. Kwa habari ya kijana wako huyo, muangalie Yesu ili Yesu amwokoe huyo kijana. Haijalishi kwamba watu wanasema huyu amekwisha kufa kiroho, amekwisha kuoza huko ndani na pombe na bangi na sigara na madawa ya kulevya, bado Yesu anaweza kubadilisha historia yake. Muangalie Yesu, msikilize Yesu, muamini Yesu. Anaweza kufanya mapinduzi, mageuzi, anaweza kubadilisha historia ya huyo mtu mchafu, mbaya, mwovu kabisa. Yesu anaweza, anatosha, ni mwaminifu, ni mweza. Yesu wa Nazareti aliye hai. Usiogopeshwe na usitishwe. Cha msingi, hakikisha umeweka imani kwa Yesu na unamhitaji Yesu na unamtegemea Yesu na kwamba unamsikiliza yeye na unaamini anaweza kufanya. Yesu alikuwa akiuliza, anauliza, waamini naweza kufanya? Waamini naweza kuponya? Hata sasa Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Anauliza, unaamini kwamba anaweza kukusaidia, kukuokoa, kukuponya? Unaamini? Lazima tuamini, lazima tuamini. Amini tu, sikiliza sauti ya Yesu peke yake. Usitawaliwe na sauti za watu, usitawaliwe na sauti za watu. Lazima utawaliwe na sauti ya Roho Mtakatifu. Kama ni mtu anasema na uhakikishe ana Roho Mtakatifu na kwamba anachosema na wewe kinatoka kwa Roho Mtakatifu, vinginevyo mweke kando, songa mbele. Isaya 55, Isaya 55, neno la Mungu linasema hivi. Isaya 55 mstari wa pili. Isaya 55 mstari wa pili. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Sasa sikiliza mstari uliokuwa nautafuta hapa. Sikiliza mstari huo unaoendelea. Nisikilizeni, nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Nisikilizeni. Mungu anasema nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema, mpokee mema, mshibishwe, mnoneshwe. Tunataka kunoneshwa, tunataka kushibishwa, tunataka kufanikishwa. Basi tumsikilize Baba wa mbingu Yesu Kristo na kumtazama na kumwamini na kutoruhusu woga, ili tupate vinono, ili tupate kushibishwa nafsi, ili tupate kuponywa nafsi, ili tupate kusaidiwa. Kwa sababu unapolipata neno, mgawie na mwingine. Hata unapopokea huduma kama hizi za kwenye YouTube, basi hebu mtumie na mwingine asikilize neno, kwa sababu chakula cha nafsi zetu, chakula cha roho, chakula cha ndani mwetu kinachoweza kutustawisha na kutusaidia wakati wowote wa ukame, wakati wowote wa njaa, wakati wowote ule, ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Sasa sema tumsikilize yeye, tumsikilize tupate kushibishwa, tupate kuburudishwa, tupate kusaidiwa. Unapokula mwite na mwenzako basi, ili mle wote. Kuna mwingine mwenye njaa. Kwa maana nyingine nasema huduma kama ukipata wewe unaiangalia kwenye YouTube, hakikisha unatuma na kwa mwingine ili asikilize, kwa sababu Mungu haji kwetu kama yeye moja kwa moja, anawatumia wanadamu, anawatumia watumishi wake, anatutumia kufikisha ujumbe. Pokea neno la Mungu, sikia kwa Bwana. Anasema tega sikio, tutege masikio, tumsikilize, katika mstari ule wa 3 Isaya 55. Na anasema nami nitafanya, nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Mungu anataka kutunenepesha, tunenepe kiroho, tunenepe kimwili, tunenepe katika yote. Tusiwe wakondefu, tusiwe dhaifu, tusiwe na kashako, tusiwe katika hali ya uharibifu. Anataka tuwe salama. Kwa sababu anasema acha kuogopa, amini tu, sikiliza tu, tumsikilize Bwana, kwa sababu ana mpango mzuri. Jina la Yesu litukuzwe sana. Watu wengi wanasahau kutafuta sauti ya Yesu, kwamba Yesu anasema nini, na wanasikiliza sauti za vitu, za kwao wenyewe au za watu, wanabaki kuogopa. Kwa hiyo hakikisha unaitafuta sauti ya Bwana, hakikisha unamsikiliza Yesu anachosema, msikilize yeye. Na wakati mwingine niseme msikilize mtu aliye katika roho ambaye amepewa kitu chako, kwa sababu Yesu anaweza akaja kwetu kupitia mtu, kupitia mtumishi, kupitia hata mtoto, anaweza kusema na sisi. Sasa hakikisha unatafuta, uhakikishe hicho unachokisikia kinaambatana na neno, ili kwamba usije ukaondolewa kwenye uwepo wa Mungu, usije ukatoka kwenye imani, ili kwamba lililotokea lisije likakuvuruga, ukamsahau Yesu, ukaogopa, ukaacha imani, ukavurugwa kabisa. Basi tulia mbele za Bwana, na yeye amesema usiogope, amini tu, sikilize tu. Wiki hii, siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, usiogope wewe, amini tu kwa Yesu. Nami nakuambia katika jina la Yesu, ninakutangazia habari hizi katika jina la Yesu. Mwamini Yesu, tazame Yesu, anaweza Yesu kukusaidia, anaweza Yesu kukabiliana na hilo gumu lililotokea usiku uliopita, lililotokea sasa, ambalo lipo kwa muda mrefu kwenye maisha yako. Bado Yesu ni mwaminifu, anajua, anaweza, anaona, ni mweza juu ya kila kitu. Tegemea Yesu, tazama Yesu. Wewe mwenye uoga, acha uoga kwa jina la Yesu. Naingia kwenye maombi sasa. Unaweza ukafuatisha maneno haya pamoja nami. Sema, Ee Mungu Baba, asante kwa neno lako, nimelisikia neno lako, ninaomba unisamehe pale nilipoogopa, pale niliposikiliza sauti za wanadamu au sauti za kwangu mwenyewe, nikaacha kukusikiliza Yesu, nikaacha kukuamini Yesu, nikaogopa ndani yangu. Bwana Yesu, nisamehe kwa kuogopa kwangu na kwa kuacha kukusikiliza wewe, nikasikiliza sauti nyingine. Sasa nimesikia neno lako, Kwa jina lako Yesu, ninakusubiri wewe ili ukanishughulikie, ili ukanisaidie, kama vile ambavyo mkuu wa sinagogi alikungoja wewe, alikusikiliza wewe, wewe ukaondoka na yeye ukaenda kulishughulikia tatizo lake na shida kubwa na msiba uliokuwa kwake, huo msiba ukaondoka. Sema nami tena, Yesu, naomba uende na mimi ukaniondolee msiba, ukaniondolee lile tatizo, ukaniondolee ile shida, ukanipe raha nafsini mwangu, ukawashangaze wengi waliokwisha kusema haiwezekani, imekwisha. Kwako Bwana unasema msalabani, yote yawezekana na imekwisha. Neema yako Yesu ni kubwa, naomba nisaidie, nivike na uwezo kwa Roho Mtakatifu, nivute kwako Bwana, nipate kuamini kwako. Ninakataa kuogopa, ninakataa hofu, ninakataa kwa jina la Yesu. Sema, ninaamini kwako tu Bwana wa utukufu. Naomba malango yangu yote yakawe na mwangaza wako na nguvu zako. Asante Kristo, Bwana Mwokozi na Mfalme utendaye mema. Sema na kuamini Yesu kwamba umekwisha kamilisha na utanikamilishia haja ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba na ninaendelea kuomba. Ninakushukuru kwa neno lako na ikawa hivyo sasa. E Baba, na umesema tukuangalie wewe ili tupate kuokolewa. Katika Isaya sura ile ya 54 mstari 45 mstari wa 22 umesema mwenyewe tukuangalie wewe ili tupate kuokolewa. Katika Isaya 45 mstari wa 22 umesema tukuangalie wewe ili tupate kuokolewa, tusije tukaangamia. Nawe Yesu umesema usiogope na tuamini tu. Katika Marko sura ya 5 na mstari ule wa 36. Asante Yesu kwa sababu umekwisha kusema nasi kwamba tukutazame tu na wala tusiogope, tukutazame tu na wala tusiogope, tuamini kwako tu, maana wewe unaweza kufanya. Tukuamini wewe peke yako, maana wewe peke yako Yesu unaweza kufanya. Yesu, naomba litazame neno lako. Yuko mtu ambaye ameletewa habari mbaya, na hizo habari zimemwogopesha, zimemtishia, zimemchanganya, zimemvuruga, lakini Yesu, asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, katika mwaka huu, katika wakati huu tena, ninaomba Bwana ukaseme naye, sauti yako ifikirie kwa uweza wako mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Katika Marko 5:36 Yesu kasema, usiogope, amini tu. Ulisikiliza maneno waliosema, nami nakuomba e Bwana, kasikie yale ambayo watu wamekwisha mwambia mtu huyu, mtu wako anayekuamini wewe, amesikiliza maneno, na pengine ni ya watu wasioamini, na pengine ni ya madaktari, na pengine ni ya watu tu ambao wameamua kusema walivyosema ili kumvunja moyo, kumkatisha tamaa na kumuogopesha. Yehova Bwana, ninaomba Yesu Kristo ukaseme na yeye msikilizaji na mtazamaji, ukaseme nasi hata Watanzania, ukaseme na huyu kaka na huyu dada. Sauti yako sasa iseme, yeye aliyeletewa habari mbaya, moyo wake umejaa habari mbaya, moyo wake umejaa mashaka na hofu kwa sababu ya habari mbaya zilizoletwa, lakini kwako Yesu kuna habari njema. Habari njema ni kutokuogopa na ni kuamini kwako tu na kutokusikiliza sauti zingine. Habari njema, habari njema. Yesu na habari njema. Yesu na habari njema mchana wa leo. Yesu na habari njema jioni ya siku ya leo. Yesu na habari njema asubuhi ya leo. Yesu na habari njema mwaka huu. Yesu na habari njema mwezi huu. Yesu na habari njema wiki hii. Yesu na habari njema saa na sekunde hizi. Yesu Kristo. Oh, yes, una habari njema Jehova, Jehova. Unazo habari njema wewe, unazo habari njema wewe, unazo habari nzuri wewe. Bwana asante, una majawabu, una majibu ya maswali yetu, una majibu na unamjibu maswali yaliyo na msikilizaji, mtazamaji, na una ambavyo wamepata shida, na kuna mtu pengine yuko hospitalini au nyumbani muda mrefu, magonjwa yamemwandama au amefungwa na nguvu za giza, lakini wewe unaweza kuigeuza historia hiyo ya kuwa katika ugonjwa.
Ya kuwa katika vifungo, ya kuwa katika giza, na maisha yake yakawa ni nuru. Sasa inawezekana kwako, wewe ni mtoshelevu Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji. Bwana, endelea kumhudumia na kumshibisha na kumtosheleza rehema zako na fadhili zako. Ile huzuni isiendelee, ule msiba usiendelee, yale mashaka yasiendelee, hizo taarifa zikazimwe, zikazimike. Bwana Yesu, badilisha hizo taarifa, zikabadilike, hizo taarifa zikabadilike, hizo taarifa zikabadilike, hizo taarifa zikabadilishwe, taarifa mbaya zikabadilishwe. Yesu, nabadilisha taarifa mbaya. Yesu, nabadilisha ile taarifa mbaya, taarifa mbaya ambayo imeandaliwa kwa taifa la Tanzania katika mwaka huu tunapomalizia, tunapoenda kuanza mwaka na hata kuingia kwenye uchaguzi mkuu, taarifa ambazo zilizotengenezwa na mataifa ya nje zikabadilishwe, taarifa ambazo zilizotengenezwa na yeyote aliyeko Tanzania, hiyo taarifa ikabadilishwe, taarifa ambayo ikaondoke isiwe kwa Tanzania, taarifa ambayo kwa kanisa ikazimike, ikaondoke, isipate nafasi, taarifa mbaya juu yetu, taarifa mbaya juu ya msikilizaji, mtazamaji, taarifa mbaya waliomletea au iliyoko njiani akipelekewa. Yesu wangu Bwana, naomba uweza wako ukaibadilishe taarifa, ikabadilishe taarifa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe waweza Bwana. Ndio uliyesema tusiogope, ndio unayesema tuamini tu na tukuamini wewe tu, kwa sababu wewe ni yote katika vyote, uliye na uweza wote na nguvu tele katika jina la Yesu. Asante Bwana, endelea kumhudumia msikilizaji huyu, endelea kuihudumia Tanzania Baba, endelea kuwahudumia watoto wetu, endelea kuwahudumia vijana wa Tanzania, endelea kuwahudumia wazee wa Tanzania, endelea kuwahudumia wake kwa waume Tanzania, endelea kuzihudumia familia zetu, ndoa, watoto wote, kanisa yote yote yote. Naomba Bwana, endelea kutuhudumia, endelea kutusaidia, endelea kutusemesha, endelea kuondoa Bwana ile nguvu ya mauti ikaondolewe, ikaepushwe, ikaondoshwe kwa Tanzania, kwa watoto wadogo, kwa vijana, ikaondolewe ile mauti kwenye akili, kwenye fikra, kwenye moyo, ile mauti kwenye hali ya kiroho ikaondolewe, ile mauti iliyoandaliwa kwa njia ya mwili kimwili ikaondolewe, ikaondoshwe. Yesu, asante ya kwamba unasema tusiogope. Tanzania isiogope, iendelee kukutazama na kukuamini na kukujia wewe Bwana uliyesema tukutazame wewe, utuokoe, utuokoe katika hatari za vifo, katika hatari za mauti, katika hatari za hasara kwenye biashara, katika hatari mbaya kwenye familia, katika mabalaa mabaya katika maisha ya Bwana, ukaokoe watu wako, ukaponye watu wako, ukasaidie watu wako. Neema yako Bwana Yesu na uweza wako Bwana Yesu, na uwe nasi sasa siku zote, majira yote. Wewe ni mkuu sana, umetukuka sana, takatifu, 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 takatifu. Asante kwa sababu tunayaweza sasa yote kwa jina lako, mambo yote kwa uweza wako tunasonga. O Bwana, katika habari zote. Mwingine anatishiwa na moyo wake unatetemeka kwa sababu ya ada ya mtoto shuleni, kwa sababu ya matumizi ya kifamilia. Bwana Yesu, tulize. Wewe unaweza kumshibisha nafsi yake tena kwa unono, tena kwa unono. Bwana Yesu, tuvute, wavute watu wako kwako, wasikie sauti yako, wajue mapenzi yako. Tuvute kwako Bwana, tuvute kwako Bwana Yesu, tukumbatie watoto wako Baba. Wewe ni Baba wa yote, mweza mkuu. Wavute, wavute, tuvute, tusemeshe, semesha, fanya Bwana katika utukufu wako, katika uweza wako, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa uaminifu wako. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Asante Baba, kwa sababu unaweza kutusaidia, unaweza kutuponya, unajua njia zetu na unajua na mapito yote na kila kikwazo na kila taabu na kila hatari mbaya ambayo imejiandaa au iko tayari. Yesu, kwa jina lako tunavuka.
Tunashinda na zaidi ya kushinda. Asante kwa uaminifu wako. Damu yako iendelee kunena mema na kubariki watoto wako na watu wako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Karibu kwa ajili ya sadaka, karibu kwa ajili ya sadaka. Ninaomba kwa ajili ya sadaka ambayo utamtolea Mungu. Karibu, ninaomba sasa. Bwana, ninaomba pia bariki sehemu ya ibada ya sadaka ambayo mtu huyu atanyoosha mkono kukutolea kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu, ibariki sadaka yake, mpe neema na rehema zako na fadhili zako kwa jina la Yesu, ikaambatane na huduma hii na maombi haya kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, katika jina la Yesu, amina. Namba ambayo unaweza ukaitumia kwa mawasiliano kwa kutolea sadaka yako ni 0787 62 75 91, ni Airtel 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 282 439. Vodacom nirudie tena 0762 282 439. Barikiwa kwa Yesu Kristo Mwokozi. Karibu tena na tena na tena. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike ni muhimu. Na Mungu akubariki. Amen.